Naam, suala jingine linasema nimefanyiwa operation na sehemu niliyofanyiwa kuna kidonda kina na damu, nimewekewa plasta na nimekatazwa kupitisha maji kwenye kidonda. Je, nikisali sala yangu itasihi? Jawabu ni kwamba ikiwa sehemu yenye kidonda ni sehemu ya viungo vya udhu, basi kwa mujibu wa kauli za wenye ilmu inatosheleza yeye kupangusa juu yake ikiwa inawezekana. Wakati anatawadha, atawadhe sehemu nyinginezo, pale penye kidonda apanguse kunako bendeji. Ikiwa haiwezekani kabisa, basi vile vile anaruhusiwa kuosha sehemu iliyokuwa haina kidonda tu pale akapawacha, kama inakuwa hapapo katika mwili wake. Na kuhusiana na damu, bila shaka damu ni najis, lakini kwa vile ndio na kidonda na hawezi kupitisha maji, kwa maana hawezi kupatahirisha, basi naam, ipo ruhusa ya kusali katika hali hiyo hiyo, kwani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa walikuwa wakisali hali ya kuwa majeraha yao waliyopata katika vita yalikuwa yanatoka damu, lakini hivyo hivyo walikuwa wanasali kwa sababu hawana budi na damu ile haisiti, na wao wamewajibikiwa na sala. Kwa hivyo hawapitishi wakati wa sala, lakini wanasali hivyo hivyo pamoja na kwamba damu inatoka katika majeraha zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaruhusu. Kwa hivyo kwa dharura hiyo hapana neno, mtu anatakiwa asali na hata akiwa ana damu mwilini, madamu hawezi kuitoharisha kwa vile pana jeraha litadhurika ikiwa atapatia maji. Wallahu a'lam.